Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillahi salawatu rabbi wasalamuhu alaihi, amma ba'du. Wapendwa wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Ngome ya Elimu, tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali na hususan ni somo letu hili la sira, mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tukiwa katika kipindi nambari 13. Darsa yetu ya leo tutawaeleza mabwana wawili ambao walisilimu katika mwaka wa tano tokea mtume kupewa utume, Saidna Umar, Saidna Hamza. Hawa ni mabwana wawili ambao walisilimu katika mwaka wa tano tokea mtume kupewa utume. Anaeleza mtunzi, anasema fi sanati lkhamisati, katika mwaka wa tano tokea mtume kupewa utume, aslama rajulani, walisilimu wanaume wawili, min kibari Quraishi, katika mabwana wakubwa wa Kikuraishi. Tena hawa mabwana wawili walikuwa ni mashuhurani bilquwati washajaa, walikuwa wanajulikana kwa nguvu na ushujaa, walikuwa ni mashujaa na walikuwa ni vijana mabarobaro, walisilimu katika mwaka huu wa tano. Mabwana hawa wawili ambao walisilimu katika mwaka huu wa tano nao ni Sayyidina Hamza amu nabii sallallahu alayhi wasallama wa Sayyidina Umar ibn al-Khattabi thani al-khulafai ar-rashidina, na Sayyidina Umar ibn al-Khattabi ambaye alikuwa ni khalifa wa pili baada ya mtume kufariki, akaja akawa khalifa wa mtume Sayyidina Abi Bakr as-Siddiqi, baada yake akaja Sayyidina Umar ibn al-Khattabi. Wa kana Umar qabla islamihi min a'dhamil mu'aridina lilislami, na Sayyidina Umar alikuwa ni katika mabwana wakubwa wenye kupiga sana vita Uislamu kabla ya kusilimu kwake. Alikuwa ni katika wale makuraishi besti, wale wakubwa, wale ambao wanakaa vikao vyao na kujadili namna gani ya kupiga vita Uislamu, namna gani ya kumrejesha mtume na dawa yake, namna gani ya kuweka vikwazo ili Uislamu usisonge mbele. Walmuntaqimina mimman aslama, pia Saidna Umar alikuwa ni katika wale waliokuwa wakiwaadhibu Waislamu, kuwaadhibu wale wanaosilimu, kuacha Ukuraishi na kuingia katika Uislamu, kuacha dini ya Makuraishi na kuingia katika Uislamu. Basi Saidna Umar alikuwa ni katika wale mabwana wakubwa waliokuwa wakiwaadhibu wanaosilimu. Faa'azza Allahu lislama biislamihima, Mwenyezi Mungu akaupa nguvu Uislamu kwa kusilimu mabwana hao wawili, wakawa ni watetezi wakubwa wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na wakawa mstari wa mbele katika kuiendeleza dini alokuja nayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa kana almuslimuna fi dhalika alwaqti 40 rajulan wa ihda asharata imra'atan, na walikuwa Waislamu katika wakati huu wanasilimu mabwana hawa wawili walikuwa ni wanaume 40 na wanawake 11. Yaani ndani ya miaka mitano au ndani ya miaka minne ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama amewalingania Makuraishi kuingia katika Uislamu, kawapata watu 40 na wanawake 11. Angalia sisi katika dawa zetu, unapambana kidogo tu, mwaka mmoja hujapata mtu hata mmoja, umehamia sehemu, umepambana kulingania Uislamu katika mwaka mmoja au katika miezi kadhaa tu hujafanikiwa, basi unakata tamaa na kuona bwana hawa hawanisikilizi. Lakini Mtume ndani ya miaka minne alipata watu 40 tu na wanawake 11. Sasa baada ya kusilimu mabwana hawa wawili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaupa nguvu Uislamu, ukapata nguvu kubwa kabisa. Sasa hili ni jambo ambalo Makuraishi walikuwa hawalitaki kuona watu wanazidi kuingia katika Uislamu. Tayari wameshaona Saidina Abu Bakari ashasilimu, Saidina Umar naye ndio huyu amesilimu, Saidina Hamza ashasilimu, kina Saidina Uthman ibn Affan, kina nani wamesilimu, mabwana wakubwa tele. Hiki ni kitu ambacho Makuraishi kinawauma, kinawakera, hawakitaki kabisa. Sasa baada ya kuona watu wanazidi kuingia katika Uislamu, wakawa wanapanga mikakati mbalimbali namna gani ya kuudidimiza Uislamu. Na hapa anasema hiswaru nabii sallallahu alayhi wasallam wa ahli baitihi, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam na jamaa zake wa nyumbani kwake walifungiwa.
Walifungiwa baadhi ya vitu, wakawekewa vikwazo, hakuna kuvifanya, kama anavyoeleza anasema, lamma raat Quraish intishara alislami fi lqabail, Makuraishi walipoona sasa Uislamu unazidi kuenea katika makabila mbalimbali, azamu ala qatli nabii sallallahu alayhi wasallama, waliazimia kabisa kumuua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakakaa vikao vyao wakakubaliana, sasa tumuue huyu Muhammadi. Fahasaratuhu wa ahla baitihi fi shi'bi, basi walichokifanya ni kumfungia Mtume na jamaa zake wote fi shi'bi, katika ngome maalumu. Wa manau anhumul arzaqa, na wakawazuia wao kupata riski mbalimbali. Waliwafungia katika ngome, wakawawekea vikwazo mbalimbali vya kiuchumi, hakuna kuuziana nao, hakuna kuozeshana nao, hakuna kusalimiana nao, hakuna kutembeleana nao, hakuna kuwa na mafungamano ya aina yoyote kati ya Makuraishi na huyu Muhammadi pamoja na watu wake wote, hakuna. Wakawatenga kabisa, wakawawekea mkataba, hakuna kufanya jambo lolote kushirikiana nao hao. Wattafaqu ala alla yaqbalu lahum sulhan abada, na wakakubaliana kwamba hawa watu wake Muhammadi tumewafungia baadhi ya mambo, tumewawekea vikwazo katika mambo, tusiwakubalie sulhu ya aina yoyote mpaka wamsalimishe Muhammadi ili tumuue. Wakaja wakamchukua Muhammadi wakamleta kwetu, huyu hapa Muhammadi, muueni, fanyeni mnavyotaka. Basi hapo ndo watakubali sulhu, ndo watawafungulia vile vikwazo ambao wamewawekea. Wakatabu mattafaqu alayhi fi sahifatin allaquha fil Kaaba, na yale walioyakubaliana hawajakubaliana maneno matupu, wakayaandika kabisa na wakatiliana na saini, wakayaweka ndani ya Alkaaba, ibaki kuwa ni ushahidi kwamba Makuraishi na watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama wametengwa, wamewekwa pahala fulani, wamezuiwa mambo fulani, hakuna kufanya jambo fulani, hakuna kushirikiana nao, na wakaandika mkataba wakauweka ndani ya Alkaaba. Wakana dhalika fi sanati sabiati minan nubuwa, na jambo hili, tukio hili lilifanyika katika mwaka wa 7 tokea mtume kupewa utume. Hadha wasallu ala nabiyil amin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.